Ndugu wananchi, bwawa hili lenye malengo zaidi ya moja, kupata maji ya kunywa tena safi na salama, lakini pia bwawa hili linakwenda kuzalisha umeme. Sio umeme tu, majirani hapa mnaweza kupata fursa kuja kuvuavua samaki hapa. Kwa hiyo wavuvi wale ambao wanaweza kwenda kutembea na mitumbwi, tutakuwa na eneo litakuwa kubwa hapa limezagaa lina maji na utapata samaki na faida nyinginezo. Mradi huu ambao unatekelezwa hapa unakwenda kuimarisha pia barabara yetu kuingia hapa Kidunda kutoka Ngerengere, na leo nimeipita. Tumeanza na kiwango cha changarawe, hatua mzuri inakwenda, kwa sababu huku kutakuwa na makazi ya watumishi, kutakuwa na vijiji vya jirani kwenye mipango ya ndani ya TARURA huko baadaye kunaweza pia kuja kumaliziwa kiwango cha lami ili watu wafanye shughuli zao. Ndugu wana Morogoro na wanatarafa ya Ngerengere, wengi mko hapa. Mradi huu ambao leo tumeuwekea jiwe la msingi ni mradi ambao utakuwa wa kudumu tu pale ambako vyanzo vyetu vya maji kwenda mto Ruvu vitakuwa vinatiririsha maji yake kama inavyotakiwa iwe. Tunayo mito hiyo iliyotamkwa ambayo inaingiza maji na vyanzo mbalimbali kutoka kwenye milima na mabonde. Endapo vyanzo hivi hatutavitunza, bwawa hili litakuwa halina kazi yoyote. Na tumeingiza mabilioni ya fedha, zaidi ya bilioni 335 ziko hapa zinatengeneza mradi huu. Ndugu wana Morogoro, mradi huu ambao pia unategemea vyanzo hivyo, kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunahifadhi na kuvitunza vyanzo vyote vinavyoleta maji mto Ruvu na kuchepusha na kuleta hapa, ili kuwa na bwawa lenye ukubwa uliotamkwa na katibu mkuu wetu utakaojaza maji lita bilioni 190. Lita bilioni 190 ni nyingi sana ukilinganisha na mahitaji yetu. Na ndio kwa sababu serikali kupitia Mheshimiwa Rais ameeleza mradi huu lazima uwanufaishe majirani. Majirani wote walio kwenye mto huu, bwawa hili, ni lazima wapate maji. Na majirani hao ni tarafa nzima ya Ngerengere na vijiji vyake.
Waziri Mkuu, maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali unaweza ukala ugali, ukikosa ugali unaweza ukala ndizi, lakini mtu ambaye hana maji hauna namna ya kumwambia. Jukumu lako ni kuhakikisha unampatia maji. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii kazi tunaiweza na tunaiweza sana. Tutafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa kuhakikisha hii ndoto ya Wanangerengere na hivi vijiji wanapata huduma maji safi na salama. Lakini eneo lingine limezungumzwa hapa, Mheshimiwa Karol Grace na Mheshimiwa mbunge, wapo baadhi ya wananchi ambao wanahitaji kupewa fidia yao. Moja ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha wananchi ambao wanapitwa na mradi na wamepata athari na wanastahili kulipwa fidia yao, tutawalipa fidia yao. Wananchi ambao hawastahili kulipwa fidia hatutowalipa. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu wa DAWASA, wapo wachache ambao wanastahili kulipwa, tutawalipa fidia ili kuhakikisha huu mradi unatekelezwa bila ya changamoto yoyote.